Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Siasa katika taifa letu la Kenya zinazidi kuchemka, zinazidi kutokota. Taarifa ambazo ninapokea kwa wakati huu zinaniambia kwamba hali ya kiafya ya seneta wa kaunti wa Vihiga Godfrey Osotsi imekuwa mbaya. The health of Godfrey Osotsi has worsened baada ya Osotsi kuvamiwa akiwa Kisumu. Osotsi alipata huduma ya kwanza upande wa Kisumu and as we speak right now alisafirishwa kwa ndege kutoka Kisumu, amefika Nairobi, amepelekwa hospitali na nimezungumza na wawili watatu ambao wameniambia, Bwana Ezra, tumuombee Osotsi.
Thank you very much. I appreciate it.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Siaya ambaye ni mmoja wa wanachama wa kundi la Linda Mwananchi ambalo Godfrey Osotsi ni miongoni mwao, Orengo anasema kwamba uso wake Osotsi umeharibika kabisa.
His face is completely disfigured, having suffered several injuries from a gang of thugs who attacked him in all places at the Acacia building, which houses the Acacia Hotel. And he was having coffee with a friend at Java House. He had just had a haircut, and suddenly these armed young men appeared and attacked him together with the friend he was having coffee with. They took his personal things which he had in the pocket, including mobile phones, and attacked his friend also, although the focus was on Senator Godfrey Osotsi. He is very badly injured, very, very badly injured. When I got to the hospital, I could not recognize him. And the unfortunate thing is that this kind of attack from thugs, political thugs, is happening to him for the second time in Kisumu. There was a time we were holding a press conference at Royal Swiss, and we were invaded by a gang of more than 500 youths. Happily, after a confrontation with the police and gunfire and tear gas, we were able to get a route out of the hotel. It's been an unfortunate period for Godfrey Osotsi, because you also know that he experienced an air crash from a plane he was traveling on, again from Kisumu to Nairobi. We have seen the police around, and I want to say without fear of contradiction, the police know what is happening. The police are being used in Kisumu to carry out these acts of gangsterism. You remember when we were having a rally in Kakamega, this airport was completely surrounded.
Kanda ya CCTV ambayo imeweza kutolewa katika mkahawa wa Java Restaurant, mahala ambapo seneta huyu Godfrey Osotsi aliweza kuvamiwa, inaonyesha kikundi cha vijana wengi wakija kutoka kwa mlango, jinsi ambavyo unaona hapo, wakija kutoka kwa mlango wakaingia wakampata mahala ambapo alikuwa ameketi kumuongelesha, wakaanza kumvamia. Kulingana kipindi ambapo unaendelea kuangalia hiyo kanda, kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na timu ya media yake Godfrey Osotsi, wanaeleza kwamba Osotsi alikuwa amepitia upande wa Kisumu, maeneo ambayo yanaitwa Acacia, ili kuweza kupata nywele yake kuchongwa. Baada ya kumaliziwa nywele kuchongwa, akaingia upande wa Java Restaurant, mahala ambapo alipata rafiki yake na wakaendelea kuzungumza kidogo kidogo. Alafu baadaye kikundi ambacho kilikuwa kimejihami kikaingilia kati na kuanza kumshambulia jinsi ambavyo unaendelea kuona hapo. Kulingana sasa na director wa communication wake Godfrey Osotsi, anaeleza kwamba hawa ambao waliweza kumvamia Godfrey Osotsi walitaka kujua ni kwa nini ana support one term, kipindi ambapo yeye ni miongoni mwa wanachama wa chama cha ODM ambao ni viongozi. Ni kwa nini anasapoti one term na badala ya kusapoti two term ambayo Oburu Odinga anapigia kampeni. Sasa director wa communication anasema eti kwamba mlinzi ama walinzi wake Osotsi walilazimika kutotumia risasi kwa sababu endapo wangetumia risasi pangetokea na maafa. Hapa hata mimi nauliza, mbona muweze kuonea watu huruma ambao walikuwa wamejipanga kuja kumwangamiza seneta? Tusemezane ukweli, mbona mnaonea watu huruma ambao walikuwa wamejipanga kuja kuvamia na kumdhuru seneta? Sasa mpenzi mtazamaji, kabla ya Godfrey Osotsi kuvamiwa, walikuwa wamejumuika na seneta, yani na gavana wa kaunti ya Siaya ambaye ni Orengo, na wakashtumu serikali kwa unyakuzi wa ardhi upande wa Siaya, mahala ambapo madini yamepatikana. Mnaelewa upande wa Siaya karibu watu wawili wameuawa Kuna madini ambayo yamepatikana Siaya na wananchi sasa wanafurushwa kutoka kwa mashamba yao. Lakini Godfrey Osotsi alienda mpaka pale akamtaka waziri wa madini Hassan Ali Joho aache kupiga kampeni za tutam na badala yake aingie kwa ground akatazane mambo ya watu kufurushwa kutoka kwa mashamba yao eti kwa sababu madini yamepatikana pale. Karibu watu wawili wameuawa kwa risasi ambao walikuwa wanaandamana kukataa hilo shamba lao la madini lisichukuliwe upande wa Siaya. Watu wamefurushwa kutoka makwao as we speak. Na makosa ambayo ninaambiwa kwamba Godfrey Osotsi alifanya ni kwenda kuingilia haya mambo ya uchimbaji wa madini.
Isiingie huku kwetu. Kama huku kwetu hakuna shida, kule ndio iko shida. Maaskari wa huko wapambane huko, wasifuruje watu wakikuja hapa wananyanyasa watu wa hapa. Hiyo tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo hii maneno inaangaliwa. Ile kitu ningesema, waziri ambaye anahusika na madini ambaye anaitwa Hassan Joho asilale usingizi Nairobi, asilale usingizi Nairobi. Yeye ndio waziri anahusika, akuje atatue hii shida. Kwa hivyo Mheshimiwa Joho, mahali huko, kama uko kwa kampeni huko Mombasa ya kusema one term, two term, toka huko ukuje usuluhishe hii shida. Na mimi nimeenda mpaka kwa ofisi ya Mheshimiwa Joho, akaniambia atatatua hii shida. Hii shida inaendelea. Mimi nawaomba watu wangu, nawaomba kama bado tunatatua hii shida, tuweke amani. Tuweke nini? Amani. Tuweke nini? Amani. Kwa sababu jana tuna wenzetu wawili walikufa na mwingine ameumia sana. Sasa tukiendelea wengi watakufa na hatutaki hivyo. Mimi nawaomba nikitoka hapa, ninawaomba nisisikie kwamba mlipigana tena, na polisi nisisikie kwamba mlipiga wananchi.
Hata kuna mashabiki zangu wawili watatu ambao waliweza kunitumia arafa kutoka upande wa Siaya. Mmoja akaniambia hivi, Bwana Ezra, mimi ninaomba usaidizi wenu, ninaomba mpige kelele kwa niaba ya watu wa Siaya. Kuna shamba tunanyang'anywa, please tusaidie. Mahala ambapo panaitwa Ramula, wanapiga watu juu ya gold. Oh, ni dhahabu ambayo imepatikana hapo. Wanataka wazazi wetu watoke, please tusaidie. Mwenyezi Mungu awabariki. So hapo mahala ambapo ulisikia Godfrey Osotsi anazungumza akimwambia waziri wa madini Hassan Ali Joho aache kukaa Nairobi akuja mashinani asaidie wananchi, ni gold imepatikana pale. Sio mimi nimesema, huyu mwananchi alinitumia arafa hapa akiniambia hivyo. Kaniambia, Bwana Ezra, tafadhali piga kelele angalau tuweze kusaidika. Akaniambia kwamba hiyo place inaitwa Chantagon na huko ndio mahali nimezaliwa. Huko jana watu wawili waliuawa na Chanta Gold. Hawa watu wanafanya kazi kwa gold, hawa wenye waliuawa. Ukitafuta Ramula New Life utapata hapo. Tafadhali tusaidie. Kwa hivyo unaona Godfrey Osotsi walikuwa wameenda pale na gavana wa kaunti ya Siaya kujaribu kukataa wananchi wasifurushwe kutoka kwa mashamba yao, lakini mnaona baadaye ameumizwa. Ni jambo la kushangaza. Sasa watu wanauliza hivi, je, ni kwa sababu alienda kukataa watu wasinyang'anywe mashamba yao upande wa Chantagon Ramula ndio maana ameweza kuundiwa kikosi ambacho kimeweza kumcharaza, au ni kwa sababu anasapoti one term na amekataa kufuata Oburu Odinga waende kuimba two term? Acha nikwambie hivi mpenzi mtazamaji, naomba mnikope wakati wenu. Wacha nikwambie hivi mpenzi mtazamaji, Taifa letu la Kenya tusipochunga, tunaingia kwenye shimo la majambazi, goons. Na mtu ambaye anafanya goons wameanza kuzaana katika taifa letu la Kenya ni rais, ambaye unapata kwamba viongozi wa upinzani wakiandaa mikutano, vijana wawili watatu wanapewa 1,000 wanaenda kuvuruga mikutano. What do you expect those youths to do tomorrow kipindi ambapo hawana kazi? Instead of giving them kazi ambayo itawasaidia leo, kesho na kesho kutwa. On this attack, I'm blaming ODM. Whether you like it, whether you insult me, ODM, you are the blame. You are to blame. Hao ni viongozi wa ODM walipanga huu upuzi. Sasa baada ya Osotsi kuvamiwa na hali yake ya kiafya inazidi kudorora, mpenzi mtazamaji, viongozi wa chama cha ODM wameanza kujitokeza na kutoa mabarua wakijifanya sasa they are so remorseful, oh, hawatapenda mambo ya goons kuweza kutumika kushambulia viongozi, oh, atakana kwamba wako na siasa tofauti, viongozi hawapaswi kuvamiwa. Huu ni upuzi. We cannot continue like this. These people are pretending now that they do not know who planned the attack on Godfrey Osotsi. Like now, angalia hapo, huyu ni governor wa Mombasa ambaye ni deputy party leader Godfrey Osotsi. Ameweza kuandika hivi: statement on the senseless attack on Senator Godfrey Osotsi. I strongly condemn in the strongest terms possible the senseless and coward attack on Vihiga Senator Godfrey Osotsi earlier today in Kisumu. This reprehensive act is an affront not only to the senator but to the value of civility and the rule of law that we must all uphold. Violence and thuggery have no place in the modern society. We must firmly reject any attempts to normalize such conduct. I call upon the relevant security agencies to act with urgency to investigate this incident, apprehend all those responsible, and ensure they are prosecuted to the full extent of the law. Accountability must be swift and equivocally. Unaona hapa sasa hivi wanataka kujifanya kwamba hawakujua kile ambacho kiliweza kupangwa. And these the same leaders who are now condemning the attack on Godfrey Osotsi are the same leaders who vowed that the team Linda Mwananchi will not step in Kisumu. Na ndio maana nakwambia hivi mpenzi mtazamaji, iwapo tume ya DCI au idara ya DCI haitaacha kutumika na serikali, ifanye kazi yake kulingana na katiba. Kama kuna kiongozi yeyote mwenye aliweza kupanga au upuzi ambaye yuko kwa serikali, aitwe aandikishe taarifa na hata afungwe. Taifa letu la Kenya linaelekea pabaya. Let DCI ifanye kazi. Kama ni Ezra alipanga haya, Ezra aitwe afunguliwe mashtaka. Kama ni William Ruto aambiwe ukweli, wewe ndio ulipanga. Kama ni Oburu aambiwe ukweli, kuliko sasa kuanza kujua tu kwa sababu ni serikali ilipanga, mwanze kujificha. Tunapalilia ujambazi katika taifa letu la Kenya. Wanga mwenye kipindi kimoja alihapa na kusema kwamba viongozi ambao wanahusika na mrengo wa Sifuna wa timu Linda Mwananchi wasikanyage Kisumu. Ameweza kuandika ujumbe mrefu. Sasa hivi ninashangaa anaandika ujumbe wa nini, na kipindi kimoja akiwa upande wa Kisumu kwenye mkutano wa timu Linda Mwananchi, yani timu Linda Ground, alisema kwamba hataki kuona akina Sifuna Kisumu. What is she condemning now? This is the first, she is the first suspect, and I'm not afraid to talk about that one.
Mimi ni Itungati 002 after Gachagua. Mimi ni Itungati 002. Sasa Wanga akaandika hivi, press statement, statement condemning the attack on Vihiga Senator Godfrey Osotsi. What is she condemning now? Na kipindi ambapo alikuwa anasema kwamba wasikanyage Kisumu. Si tulizungumza hapa, alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kijaluo akisema kwamba wasikanyage Kisumu. What is she condemning right now? Akasema kwamba the Orange Democratic Movement ODM strongly condemn the cowardly and criminal attack on Vihiga Senator Godfrey Osotsi in Kisumu earlier today. ODM is not a party of intimidation. Sikia, sikia ujinga yenye anaongea. ODM is not a party of intimidation. Eti chama cha ODM sio chama cha uoga wala vitisho. Sasa nani alikuwa anatisha ODM? Sikia upuzi yenye ameanza kuongea huyu mama. Anafikiri yeye aweze akaenda kupiga siasa Kisumu, yani aweze akaenda kupiga siasa Kakamega au Kisii au Mombasa. Eti ODM is not a party of intimidation, coercion or political violence. Our movement is founded on the principles of society democracy, pluralism, and constitutionalism. The ODM party constitution explicitly commits us to the protection of human rights and the eradication of tribalism, sectionalism, harassment, and oppression. It further mandates the party to defend the freedom of expression and the human dignity of every Kenyan. Sasa kipindi ambapo anasema eti kwamba ODM inachangia na kutetea maoni ya kila mmoja ambaye anayatoa iwe ya one term au ya two term. Is she not the first person who said that Kindiki or Sifuna and his team will not step their foot in Kisumu? What is she condemning now? Kaendelea kusema kwamba these are not abstract ideals but are the very values upon which ODM was built. 3 years of struggle, our party has consistently stood for an open society where citizens and leaders alike are free to speak, organize, and differ without fear. Kenya's constitution equally protects the right of every citizen to make political choices. Any attack on a leader because of his views or associations is an attack on the very democratic space Kenyans fought too hard to win. Violence is never an acceptable response to political contestation. We wish Senator Osotsi a quick and fully recovery. We stand in solidarity with his family, with him, his family, and all those who believe in peaceful engagement. We call upon the National Police Service to move swiftly and decisively to identify, arrest, and prosecute all those responsible for this cowardly act. Political violence must never be normalized or rewarded. At the same time, this shameful incident must not be used to stigmatize the people of Kisumu, criminalize acts. Criminal acts are committed by individuals and it should be treated as such. They must not become a pretext for profiling on entire city or community. Hapo ni vizuri. Hapo na hayo na mimi ninasema kwamba je, huu uvamizi ambao Seneta Osotsi aliweza kufanyiwa kusije kukafanyika kwamba ndugu zangu, mashabiki zangu Jaluo waambiwe kwamba wao ni watu wa kupiga watu. Hapana, hao ni watu wawili watatu ndio waliweza kupanga upuzi kama huu, not the whole community. Sijui kama unanielewa. Lakini hao viongozi ambao wanapanga upuzi kama huu, do they know that they are affecting Kenyans who live in Kisumu. Juzi tu waliweza kuvamia biashara za Mkikuyu mwingine, wakafanya ndugu zangu dada zangu Wajaluo, ndugu zangu Wajaluo wakapoteza kazi kwenye hiyo hoteli kwa sababu hoteli ilifungwa. Wenye walipana huo mkao ukaenda kuvamiwa, sasa hivi sijaona iwapo wameweza kufungua mkao mwingine upande wa Kisumu. Na Rigathi Gachagua naye ameweza kujitokeza, ametoa kauli yake kuhusiana na kushambuliwa kwake Godfrey Osotsi ambaye hali yake inazidi kudorora hospitalini. Gachagua, naomba tumalizie hapo. Gachagua akaweza kuandika hivi, naomba nikusomee tafadhali. Patriotic Kenyans, this evening I have received with deep concern reports of violent attack targeting Senator Godfrey Osotsi resulting in an hospital admission. Acts of political violence, intimidation and lawlessness, regardless of who is targeted, have no place in our democracy. They are simply a joke. Kenya is a constitutional democracy governed by the rule of law. Every leader and every has the right to move freely, assemble peacefully, and express their views without fear. These rights are guaranteed by our constitution. The disturbing events reported in Kisumu are not isolated. In recent weeks, we have seen various leaders who are opposed to this government attacked and intimidated. Such actions are intended to intimidate and silence political opposition. This is an assault to democracy and an act of cowardice. While these claims remain matters for investigation, they point to a worrying trend of rising political intolerance, what must be addressed decisively. I call upon the National Police Service to immediately launch a comprehensive investigation into the attack on Senator Osotsi and other related incidents in Kisumu and its environment. To our political opponents, politics is a game of persuasion. If indeed you have delivered on the agenda you promised the Kenyan people, why would you be intimidated by those who have a contrary opinion? Kusema ukweli kabisa, kusema ukweli, kama wanajiamini kwamba wameweza kufanya maendeleo, mbona wamepangia Osotsi kumvamia na wamemvamia kisha wakasema kwamba eti anatetea mrengo upi wa kisiasa? Orengo na yeye akasema kwamba, Orengo na yeye akaandika ujumbe mrefu akasema kwamba the barbaric early morning ambush on Linda Mwananchi principal and Vihiga Senator Godfrey Osotsi at Java Host House, West Mall in Kisumu is a disgusting display of cowardice. Make no mistake, this was not a random act of violence. This is a clear, coordinated and organized pattern of intimidation. Kwa hivyo Orengo anatueleza kwamba hii ni mipango ambayo imeweza kupangwa na serikali kuwatisha viongozi wa upinzani. Nayo mimi ninakubaliana na Orengo hapa, kwa sababu mbona hatujawahi sikia kiongozi ambaye anaunga William Ruto mkono amevamiwa Kisumu, amevamiwa Kisii, amevamiwa Nairobi? Watu ambao wanavamiwa ni wale ambao wanapinga serikali. Like yesterday niliona aliyekuwa president wa bunge la mwananchi Nairobi, Francis Awino alivamiwa kwa kusema kwamba Wandayi aondoke madarakani kutokana na ile sakata ya mafuta.
Osotsi naye amevamiwa kwa kusema one term. Je, Wakenya tunalipa ushuru kila mwezi ili ule ushuru utumike kulipa goons ambao wanashambulia viongozi? God forbid, and I repeat, God forbid, if anything happens to Godfrey Osotsi, God forbid, mambo mabaya yamtendekee Godfrey Osotsi, maybe tusikue na yeye tena, Kenya itachomeka. I'm telling you the truth. Kenya itachomeka. Kuna wale ambao watapanga na wao kuja kulipiza kisasi, na hiyo sio ama na hilo si taifa ambalo tutakuwa nalo, mahala ambapo watu watapanga kulipiza kisasi. Kwa hivyo polisi, endapo mnataka kusaidia Kenya, msije mkatetea serikali. Nyinyi ni watu ambao mnafanya kazi, msiegemee kwenye pande zozote za serikali au upinzani. Hivi karibuni tumeona hata mikutano ya upinzani inavamiwa, lakini polisi hatuoni wakifanya uchunguzi. Kwa hili ambalo lilipata Godfrey Osotsi, polisi wanapaswa kujitokeza au DCI wafanye uchunguzi na walete majibu ambayo yatawasaidia wananchi. Iwapo wataleta majibu, Kenya inachomeka pole pole. And by the time these leaders ambao wako madarakani watagundua kwamba Kenya imechomeka, it will be too late, kwa sababu they are promoting goonism, mahala ambapo wanatumia goons kuweza kushambulia opponents. Hebu niambie, hawa goons ambao wanalipwa leo wanaenda kushambulia viongozi kama hawa, wakikosa hizo pesa, kesho watafanya nini? Wataenda kuvunja maduka, wataenda kuua hata viongozi, ili mradi tu wapate pesa. Mimi ni Bwana Ezra, ninajua nimechukua muda wenu mwingi, pole sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kusubscribe tafadhali.